Tumezoea tukiona kwamba wasanii wakiwa na picha fulani hivi hawaonekani labda wapo karibu sana na Mungu, hawafuati kile Mungu ambacho anataka wakifanye. Sasa leo nataka nikwambie kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wao kila Jumapili kanisani, lakini pia wanashiriki activities zote za kanisa, lakini pia kwa wale wa misikiti pia wapo ambao wanafuata hivyo. So leo nipo ndani ya Green City na naenda kumzungumza na MC Eliud ambaye ni moja kati ya comedian wakubwa sana nchini Tanzania. Amekuja nyumbani kwao Mbeya, ana show yao huku pia. So amekuja kanisani kwao hapa, nitazungumza naye yeye, lakini pia nitazungumza na mama yake mzazi. So kuwa nami nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Behind the camera naitwa Director Benny na mimi naenda kwa Eliud, MC Eliud.
Naam.
Homeboy.
Niambie kaka.
Mambo vipi?
Habari ya uzima?
Safi kabisa. Leo kuja kukusurprise bwana, kuja kukufuata kanisani kwako.
Ya. Nimeshtuka. Hii ni kutoka Dar mpaka Mbeya. Ya, karibuni sana jamani. Karibuni sana.
Watu sio wanaoona MC Eliud wakaona ni kijana fulani wa hovyo hovyo, wa mambo ya hovyo hovyo.
Ya.
Wasisahau kwamba MC Eliud ni mmoja kati ya watu ambao Jumapili zote wapo kanisani.
Kanisani ya.
Ni mtumishi by the way.
Kabisa. Kwa macho ya nyama ni mtu wa hovyo. Litapokuja swala la rohoni, mimi ni mtu wa maana sana, wa maana sana, sio tu kwao hata kwa familia pia. As you can see hapa ndo familia yangu ipo hapa. Bi mkubwa alikuwa, "Oe mama," unaona maza na misosi ameshika sahani. Leo hapa kanisani bwana tuna mkutano kwa hiyo pana wageni. Mama yuko hapa, ni mama wa kanisani, familia yangu ipo hapa na wadogo zangu. Sasa kutokana na wengine wana kazi ni wanajeshi, siwezi kuwa nani, lakini wako hapa hapa familia yangu kabisa, walionifuata wote wako hapa. Huyu mama nimemwona mama sahani.
Kumbe ndio maana unaona utemi fulani. Mama.
Zile sahani ninazozisemaga za samaki.
Shikamoo mama.
Sisi hapa.
Safi, naomba nizungumze naye mama kidogo, sogea kidogo tuzungumze.
Ongea naye. Sema apendi.
Tumekuja kumtembelea.
Unajua huyu ni usishika sahani. Huyu ni mtu wa usalama, kwa hiyo haonekani sana kwenye TV, utahide hapo. Sawa?
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za kazi mama.
Safi, hongera sana, umemlea kijana ambaye pamoja na uchekeshaji wake mitandaoni anaonekana kijana wa hovyo mitandaoni, lakini kumbe anafuata bana sheria, anafuata utaratibu za kanisa, hajahasi kanisa.
Amina baba, namshukuru Mungu kwa hilo pia.
Okay.
Mimi mwenyewe namshangaa Mungu kwa matendo makubwa anayoonyesha kwa mtoto wangu.
Okay. Pengine wakati Eliud anachaguliwa kwenda Dar es Salaam kwenda kuonyesha kipaji chake, haukuwa na hofu kwamba mwanao sasa anaweza akatoka kwenye ile misingi ambayo umemlea, kama vile wasanii, stories za wasanii ambazo unazisikia, labda wasanii ni watu aina fulani, wasanii watu aina fulani, na leo hii ameingia kwenye sanaa rasmi. Haukuwa na hofu ya kupoteza imani ya mtoto wako?
Hapana, kwa sababu nilijua mtoto wangu ameokoka na namwamini Mungu sana. Na mpaka anachaguliwa nenda kule, yani ni muujiza, sikutegemea kwa kweli, ni Mungu alifanya. Kwa yani ni hilo tu nilikuwa namwangalia Mungu aliyemchagua ndiye atakaenda kumwezesha na kumlinda kokote aendako.
Okay. Sawa.
Baba.
Mama, Eliud ni mtoto wangapi?
Kwangu mtoto wa pili.
Mtoto wa pili.
Ndio.
Kuna historia yote huko nyuma kwamba kulikuwa na labda ndugu yako, watoto wako wengine, mtoto wako mwingine pengine labda ana historia kuwa mchekeshaji?
Hapana, hakuna.
Makuzi ya Eliud nyumbani alikuwa anaonyesha kwamba huyu atakuja kuwa mchekeshaji labda siku moja?
Ila hilo ndio. Kwa sababu alikuwa anatusumbua sana nyumbani, mimi mwenyewe yani kwa ukikaa naye huwezi ukakaa hata nusu saa hujacheka. Yani hata wenzio akija hapa yani tulikuwa tunachoka tu. Ndio alikuwa yanaona alikuwa na hiyo karama ilikuwepo, ile ilikuwa bado haijatoka. Kwa namshukuru Mungu aliyeikuza hiyo karama mpaka alipofikia hapa.
Na.
Baba.
Haukuwa na pressure wakati mtoto wako umezoea kumuona kila siku nyumbani anatoka kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha? Pressure tu ya mtoto wako kuondoka nyumbani, umemzoea kumuona.
Waambie kama ulinifungia unga, ulinipa unga na maharage nje kuteseka.
Alikuwa nini?
Unga na maharage ya kuanzia maisha da.
Ni kweli mama?
Ndio nilikuwa na hofu kwa mwanangu anakokwenda ni mgeni, atakaenda kula nini?
Ya.
Ndio nikajiangalia nikasaga debe la unga, nikanunua maharage, viazi, ndizi za kuchoma, kila kitu nikamwekea mle angalau siku mbili tatu anapofika kula akiwa mgeni akale hicho chakula.
Ya.
Lakini anakumbukaga nyumbani, maana wengine inasadikika wakiondoka nyumbani wamekuwa watu maarufu, wanasahau kabisa nyumbani.
Hapana baba, nakumbuka sana. Ana hofu ya Mungu. Ndio, anakumbuka.
Okay. Kitu gani ambacho tukifahamu kuhusu mwanao Eliud? Na unatamani watu wakifahamu?
Ambacho nataka ukifahamu yani kuhusu yeye.
Ambacho sisi hatukifahamu.
Yani sijui niseme.
Tabia yake.
Kwaga na siri wewe.
Eliud alikuwa anapenda sana kula akiwa mtoto.
Yuko mtu
Alikuwa anakula sana. Yani hii sahani ni ndogo. Ni kweli wewe ulikuwa unakula.
Kilasa.
Alikuwa anakula sana ila sasa hivi namshangaa hata alivyokuja juzi nikampakulia chakula amekula kidogo tu, sio amekuwa.
Nimebadilika.
Sio Dar es Salaam anakula kwa bajeti.
Nilitoka nimekula.
Chakula gani ambacho anakipenda sana mwanao?
Ni wali na kitimoto.
Hicho ni sawa.
Na kitu
Safi kabisa.
Ndiyo baba.
hicho ndio kitu ambacho nakipenda.
Hicho hajadanganya, sio muongo mama.
Hajakusingizia.
Hata kidogo, hata kidogo.
Basi sawa, nashukuru sana mama, nikuache ukaendelee na majukumu mengine.
Amina baba, asante. Nashukuru Mungu awabariki.
So, naam.
Eliud,
Kama unavyoona huyu ni mama na hapa ndo kanisa ambalo limenilea, nilitokea hapa nashiriki mashindano, nilikuwa nakuja kusali hapa. Kwa program zote, yani ukuaji hadi nashinda, yani kila kitu kinaendelea hapa kanisani. Na nikija Mbeya lazima nianzie hapa.
hujasahau wewe.
Siwezi kusahau mchungaji wangu yupo hapa. Nafikiri tena nimemuona Pastor, ngoja aje pia, anaweza akaongea kidogo hapa pia watu waweze kumjua. Ni mtu aliyenifundisha kwa sababu si ni vijana.
Najua Mungu akisema ndio, yani hata kama hupendi tu, ili mradi yeye amesema ndio, itakuwa kama jinsi ilivyo.
Ulishawahi kukiona kipaji cha Eliud?
Hiki nilikiona, unajua mwanzoni wakati anaanza hapa, alikuja kuniuliza. Alianza ili ilikuwa ni TV Wasafi, walikuja kumhoji. Akasema, baba, hii mbona ni kama channel ya kimataifa? Nikasema hapana, kule kule kama wamekuja hapa kwa namna yote ile kwamba ukashiriki katika hiyo kongamano lenu hilo, wewe nenda kamtangaze Yesu kule kule. Nadhani wakati mwingine hata nikimuona kwenye vyombo vya habari namuona hajabadilika, haogopi, hata kama yuko peke yake anamtangaza Yesu Kristo. Nadhani vijana wengine hata kwenye kongamano lao ile Cheka Tu, wengi wataokoka kwa kupitia kijana huyo. Ninaamini hivi.
Sawa,
Hata labda na wewe mtangazaji, kama hujaokoka inatakiwa uokoke.
mimi ni kijana mwema, anajua.
Wewe kijana mwema, Mungu akubariki sana.
Asante sana mchungaji.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, mbarikiwe sana kwa kweli. Tunawashukuru kwa kuchukua muda wenu hata kuja mahali hapa kwa kweli. Na namshukuru hata mchungaji ambako yuko pale Dar es Salaam, anamlea vizuri.
Okay.
Anamlea vizuri. Nilienda baada ya kuona kwamba mtoto nimemtoka kwenye mavumbi. Anasema nataka kwenda kwenye kanisa. Nikasema mpaka nifike. Nilifika pale lakini sikujitambulisha. Nikaangalia ibada zao zinaenda vipi. Nikasema mwanangu, kaa hapa, hili ni kanisa la kweli. Kwa hiyo yuko sehemu sahihi. Hata watu wa Dar es Salaam ambao mnasali, mfuateni pale anaposali. Ni mchungaji mzuri na ninajivunia hata wakati mwingine namfuatia, anafundisha mazuri sana sana. Japokuwa vitu vizuri havikosi kupigwa mawe, lakini hata kama wapiga ndio injili yenyewe hiyo. Kwa kweli yuko sehemu nzuri, namshukuru mchungaji mwenyewe anayemlea pamoja na uongozi wa kanisa nakosali. Kwa kweli namshukuru sana.
Sawa, nashukuru sana mchungaji.
Asante sana.
Eliud, mchungaji katuambia hapa kumbe ulikuwa na hofu bwana ilivyokuja nafasi ukasema unaenda kimataifa.
Sasa unajua mimi unajua wanakuja watu, unajua kabisa hapa nitaenda sehemu fulani. Kwa hiyo mimi huwaga napenda sana kufuata, hata kama kuna kitu nakisikia rohoni mwangu, huwa napendaga sana kushirikisha. Kwa mfano huyu ni mchungaji wangu, ni babangu wa kiroho. Kwa hiyo situation yangu, maisha ambavyo ukuaji wangu anaujua. Kwa hiyo nilimwambia yeye kwamba baba, kuna kitu fulani kinakuja kinaitwa Cheka Tu. Kuna nafasi za kushiriki. Akasema ile ya Diamond, nenda kashiriki bana. Kwa hiyo akaniambia nenda na utashinda. Kwa hiyo nilivyoenda vile nilikuwa na confidence sana. Na ndio maana nilikuwa tayari kwa lolote. Kwa hiyo hadi ilivyotokea vile, mimi niko kule tunashiriki kila hatua, anaomba na mimi ananiombea mpaka leo mpaka kesho. Kwa hadi nimeenda Dar pale reality alikuja kanisani. Hamna mtu alijua kama ametoka Mbeya amekuja Dar kuangalia na sali wapi. So unaweza ukaona ni baba wa aina gani.
Okay.
Hataki mtu wake nipotee.
Sawa.
Kwa mimi sio mjanja sana kwamba najua sana naweza kuescape kwenye mambo mengi, lakini neema tu na Mungu ananipigania. Unajua duniani ile ni daa, vitu ni vingi. Lakini nashukuru Mungu ambavyo anazidi kuniweka, kunifanya kila siku nikumbuke kwamba mimi nahitaji kuwa zaidi ya hivi, nahitaji kuwa zaidi. Na ni Mungu tu, mimi sina maarifa hayo, sina akili hizo za kufanya nichekeshe watu, lakini mimi kibali kusema za ukweli ndo ninacho. Hicho siwezi kusema uongo.
Sawa. Umefika Dar es Salaam, umeishi na maisha ya vijana wenzako Dar es Salaam, kuna mambo mengi kama ulivyosema, unajua ile ni Dar, inamaanisha kwamba unajua nini ambacho kinaendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Ina mambo mengi, si ndio?
Yeah, yeah, for sure.
Vijana wenzako hawajawahi kukushawishi au kwa namna yoyote ile ukaona kabisa kwamba da, mbona kama tayari njia. Unapambana vipi ile situation ya watu, twende sehemu fulani tukale bata, twende sehemu fulani? Unajua vijana wenzako sio kila wote, sio wote ambao wamefuata njia yako.
Ni kweli kabisa. Sasa very enough, mimi mwenyewe nilishakuwa mtu wa ovyo. Kwa hiyo sasa yani hamna mtu anaweza kuniambia tena vitu vipi. Yani hamna mtu anaweza kunishauri, mimi mwenyewe hayo madisco nimeenda. Yani huko kote nimeenda. Sasa mimi nishaishi maisha nusu ya umri kwenye maisha fulani, nikaona hamna ninachopata. Sasa nimeswitch, niko na Mungu ananitendea mambo makubwa. Sasa nimwache niende kwa nani tena? Kwa hiyo mimi naona tu neema ya Mungu inanifunika.
Yani inanitetea kwenye mambo mengi ambayo labda nisingeweza kwa akili zangu. Kwa hiyo namuombaga Mungu anisaidie, sio kwa akili zangu kwamba mimi nakwepa, lakini huwa najitahidi sana kuavoid mazingira. Kuishinda dhambi ni kuikimbia tu. Dhambi zingine ni kukaa nazo mbali, sio kusema nitakaa pale pale nipambane naye. Au ukishaona mimi siwezi kuvibe, unaenda kwenye mapiano kutafuta nini? Basi unakaa tu magetoni, unatulia, unaangalia movie, unalala, kesho kuna kucha. Yaani kuna sehemu huwa siendi. Mimi wewe unanijua mwanangu Liki. Mimi kuna sehemu unaweza nikaalikwa lakini nisiende kwa sababu ya hivyo tu. Kwa jaribu ku avoid kwamba nisiende nikapata vishawishi. Sasa mimi mwenyewe ni Yankee bado. Yeah,
Sawa.